Kundi la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limetoa wito wa uwajibikaji zaidi wa fedha za umma nchini Kenya na kuliweka kama suala la haki za binadamu. Nilizungumza na Mialan Tangania David, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mwenyekiti wa chama cha kisiasa cha Anapade. Nilizungumza naye moja kwa moja kutoka Nairobi nchini Kenya. Nitaka kufahamu hali ikoje siku ya leo baada ya maandamano kufanyika, maana maandamano yamekuwa yakifanyika kwa wiki kadhaa nchini Kenya kutokana na hili sakata la marekebisho ya mswada kuhusu ushuru, ila kubwa katika yote ugumu wa maisha, na hiyo ikiwa sababu kabisa ambayo imepelekea wananchi kuweza kuandamana. Sasa nitaka kufahamu kutoka kwa Mialano hali ikoje mpaka sasa baada ya maandamano ya jana. Mialano alianza kwa kujibu.
Kwa sasa maandamano yalikuwa hapo jana, ambao vijana hawa wa Generation Z ambao wanaitwa Gen Z walikuwa kwenye maandamano hapo jana, na kwa kweli kaunti zote zilikuwa vijana walikuwa wanajitokeza. Kuna yale maafa yalifanyika na baadhi yao wengine walifika mpaka saa 2 ya usiku maandamano yako. Hata mimi mwenyewe wakati nilitoka kwenda kuangalia wapendwa wenzetu wa community ya Wakongomani, nilipatana na kimbunga hicho cha vijana wakiwa kwenye maandamano, hata nikapatwa kabisa kidogo, risasi lipenyezwa kwenye mwili wangu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sikubahatika nalo likapita mbele yangu. Kwa hiyo maandamano yalikuwa kabisa, sura ilikuwa mbaya, vijana walikuwa kabisa na ghadhabu kubwa hapo jana, na kuna wengine walishikwa mateka, wengine walifungwa, wengine walipoteza maisha. Kwa hiyo hali ilikuwa tete hapo jana katika maandamano.
Tuzungumzie sasa hali ya sasa baada ya maandamano. Kiujumla hali ikoje katika miji mbalimbali ya Kenya?
Kwa sasa baada ya maandamano hali haijakuwa mzuri kuanzia nyanza zote, kiuchumi, kimaisha kabisa. Hivi kisa naongea na wewe, niko katika mji mkuu wa Nairobi, lakini ile activity ambayo tunazoea kuwa Nairobi haiko kama kawaida. Ni kitu ambacho kinaleta sura nyingine yenye sijui. Na tena askari jeshi wana kabisa wako katika jiji la Nairobi, yani movement ambayo tunasema ile ambayo inakuanga Nairobi kabisa ya Nairobi haiko kwa sasa.
Je, maandamano haya yameathiri kiasi gani shughuli za kiuchumi hapo nchini Kenya?
Kabisa maandamano haya yameharibu uchumi tena zaidi na zaidi tena, kwa sababu mara kwa mara wanapoenda maandamano kuna vile vitu vya watu huwa vinaporwa, manyumba, duka zinavunjwa, watu wanaporwa vitu. Yani ni vitu ambavyo niseme vinarudisha uchumi wa nchi nyuma zaidi sana. Kwa sasa hivi uchumi unazidi kuzorota, si kama vile hapo kitambo, hapo zamani. Lakini kwa saa hizi kabisa, baada ya haya maandamano, uchumi unatikisika kabisa tena kabisa.
Kutokana na maandamano ambayo yalifanyika jana, serikali ilitamka lolote?
Bado hatujasikia neno la serikali kwa kuhusu haya maandamano ya jana. Tunasubiria kile ambacho serikali itaongea bado, ijapokuwa watangazaji tu kuna mmoja mtangazaji mwenye alipatwa na risasi hapo Nakuru. Ndio watangazaji wanasema na wao wanaandaa maandamano ya kupinga jinsi wao wanavyoteswa na wanavyonyanyasika na askari polisi.
Na pengine unavyoona wewe ambao unapatikana hapo nchini Kenya, kuna sura yoyote ile ya kuonesha kwamba kesho, kesho kutwa au siku mbili tatu zijazo kunaweza tena kukashuhudiwa na maandamano mengine?
Hiyo wanavyoongea wao vijana, wanajua wao wanafanya mipango yao kupitia mitandao ya kijamii. Wao waliweka ratiba zao siku ya pili na siku ya nne ndio siku zao za kufanya maandamano. Sasa hivi ratiba yao ilikuwa hapo jana. Sasa tena tunasikia wanaongea kwa mitandao na kesho tena wataingia barabarani. Hiyo ndio mipango wako nayo hawa kina Gen Z.
Mialano, tunashukuru sana kwa kuzungumza nasi. Pengine wasikilizaji watataka kufahamu, kuna shutuma za serikali ya Kenya kushutumu baadhi ya makampuni ya Marekani kufadhili maandamano hayo. Kuna ukweli wowote kuhusu hilo?
Ya, si kampuni tu, Serikali ya Kenya kupitia kinywa cha rais alishutumu Ford Foundation. Ford Foundation ni kikundi cha haki ya kibinadamu ambazo kinapatikana Marekani, ambao kiliundwa mwaka wa 1968. Rais na serikali ya Kenya imeshutumu hao ndio wanasapoti maandamano haya, lakini kwa mitandao hiyo hiyo tena watu wa Ford wamesema ya kwamba wao hawana mkono katika maandamano hayo. Wao huwa wanafadhili shule na watu wasiojiweza Kenya. Mambo ya maandamano hawajui, kwa sababu wanaheshimu haki za kila nchi na wanaheshimu demokrasia ya kila nchi, hawawezi wakafanya mambo kama nayo. Yaani serikali ilishutumu, lakini hawa kina Ford Foundation na wao wakakataa hiyo shutumu ya serikali.